Inawezekana pengine kwa siku za hivi karibuni usimwone Zari the Boss Lady akijibizana na watu huku mitandaoni ama kutukanana. Unafahamu hivyo ni vitu ambavyo vimekuwa vinatokea. Kuna muda anaingia kwenye vita na watu na huwa wanashambuliana sana huku kwenye mitandao ya kijamii. Mfano mzuri ni Mange Kimambi ambaye amekuwa ni hasimu wake wa muda mrefu sana. Sasa hii ni baada ya Zari the Boss Lady leo kuandika kwenye page yake ya Instagram kupitia Insta story, ameweka ujumbe ambao unasomeka: "The older I get, the more I realize I don't want to be around drama, conflict or stress. I just want a cozy home, good food and to be surrounded by happy people. Real talk." Zari akaweka emoji ya rose pamoja na ua kopa lile, au sio? Sasa anachokimaanisha hapa ni kwamba zaidi anavyozidi kuwa mkubwa ama kadri umri unavyozidi kwenda, anagundua kwamba hahitaji tena kuendelea kufanya ama kuzungukwa na masuala haya ya drama, ugomvi na msongo wa mawazo. Anachokihitaji ni nyumba nzuri, lakini chakula kizuri na kuzungukwa na watu wenye furaha, au sio? So pengine hii ni message kwa wale watu ambao pengine wanategemea kumuona Zari ama walizoea kumuona Zari akiwajibu watu mtandaoni ama akijibu mashambulizi inapotokea. Unajua tena masuala kama hayo. Maybe kwa siku za hivi karibuni unaweza usione kitu kama hicho, kwa sababu kwa hiki ambacho amekiandika ni kwamba hataki tena kuendelea na masuala haya ya drama, ugomvi, zaidi tu anataka maisha fulani hivi mazuri, hataki stress, aishi, kwa sababu kadri ambavyo umri unazidi kwenda ama kadri ambavyo anazidi kuwa mkubwa ama anavyozidi kukua, anaona kama hivi vitu havina tena umuhimu kwake, na ndio maana anasema sasa hivi hivyo sio vitu ambavyo anavihitaji katika maisha yake, ni good vibes only, au sio? Utakumbuka hivi karibuni Mange Kimambi aliandika kitu huko kwenye peji yake ya Instagram kumchana Zari, na hii ni baada ya ile interview ya Rick Ross akimzungumzia Hamisa kwamba anatamani kuona anafanikiwa, lakini pia akisema kwamba wana connection kubwa sana ipo kati yao na nini. Mange akaenda kumshambulia Zari kwa sababu unafahamu kabla ya hapo huko nyuma pia kulikuwa kuna hiyo vita ambayo ipo kati ya team Hamisa na team Zari, au sio? So Mange naye ambaye amekuwa akimsapoti Hamisa, lakini ukielewa na ugomvi wake binafsi na Zari, unafahamu wanashambuliana sana huko mitandaoni, akaona kama lile pia lilikuwa ni jambo la kumshambulia Zari ama ilikuwa ni silaha nyingine ambayo ingeweza kuitumia kumpiga Zari the Boss Lady. So Zari anasema haoni tena umuhimu wa masuala haya ya drama, maugomvi, hataki stress tena, anataka tu apate nyumba yake nzuri, chakula kizuri, awe na furaha na azungukwe na watu wenye furaha, au sio? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Chris Favors. Instagram pia natumia Chris_Favors.